Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi khairi ibadillah. Amma ba'd. Mheshimiwa mtoto wetu mfiwa namba moja Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar, Mheshimiwa kijana wetu waziri na ambaye namwakilisha Mheshimiwa Rais Januari Makamba, Mheshimiwa Naibu Waziri Ulega, Mheshimiwa mbunge wangu Tarimba, nikakusahau bure, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim, Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Jongo, kaka yangu Sheikh Mahmud, Sheikh Mtoro Sultani, mjumbe wa Baraza la Ulama, ujumbe kutoka Tanga ukiongozwa na Said Muhammad Hashim Al-Musawa, mashekhe wote ambao tukiwataja na tukataja wote tuliohudhuria muda utakuwa mfupi, lakini wazishi wote tuliokusanyika hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesahau kumtaja mwenzangu hapa Sheikh Yusuf Hussein Subki, mudiri wa Mahadi Nuri Sunna Al-Islami. Yeye ni mudiri, mimi ni rais, kwa lazima tutajane, dunia imejaa hasadi. Waislamu kwa ujumla, sisi ndio ambao tumefelewa. Huu msiba ni mkubwa sana kiasi cha kwamba tutatamani tuzungumze siku tatu mfululizo, usiku na mchana, twasema tu juu ya habari na manaqib ya Sheikh Alhadi Omar, jinsi kazi aliyoifanya ilivyokuwa kubwa na jinsi ambavyo akiwapenda watu na sisi tukimpenda. Amefanya kazi kubwa sana.
Mimi nakumbuka tulimuomba tupatie mwalimu wa kufundisha mambo ya tajwidi kule Salafia. Wakati ule tunaitwa Salafia sisi kule Bunju, akatupa, akafanya kazi kubwa sana. Inatosha sasa kwa watu kujua kama akafanya kazi kubwa sana. Cheo kikubwa kama kile, yeye ana mchango mkubwa ameuingiza. Sheikh Alhadi kwa kweli ana mambo mengi hatuwezi kuyasema tukafika mwisho. Mimi alikuwa kaka yangu, ndugu yangu, mzee wangu, tunaye saa zote, nyumbani kwangu ndio kwake, tuna mengi tunazungumza, namjua kwa mengi ya kheri. Wanachuoni kama yule kuondoka kwake ndio yale yaliyozungumzwa Sheikh Athmani, yanaungana maneno mwanachuoni mmoja asema, min alamati saa inqiradhu ulamai wal akabir, katika jumla ya alama za kiyama ni kukatika kwa wanazuoni na watu wakubwa. Sasa Sheikh Alhadi Omar ameipozesha Tanzania. Tanzania imepooza. Wende katika hafla yote, ukienda Tamta utamkuta, na Qur'ani itakuwa somwa pale itakuwa ina asli na yeye. Ukienda Shamsul Maarifi, ukienda wapi, ukienda wapi, alikuwa na mchango mkubwa sana kiasi cha kwamba hatuwezi kuzungumza mchango wake. Lakini sisi annasu shuhadaullah, watu ndio mashahidi wa Mungu. Wakimshuhudia mtu kwa wema awa mwema, wakimshuhudia mtu kwa ubaya awa mbaya. Sisi tunamshuhudia Sheikh Alhadi Omar kwa wema. Alafu sisi ndio wenye kupewa pole na malaika, kwa sababu sisi ndio tuliofelewa. Malaika wanatupa pole sisi kutokana na kazi walioifanya. Na ninamuingiza katika maneno ya Junaid al-Baghdadi aliyosema, akifa mtu katika mwezi wa Ramadhani anafinikwa na yale mambo matatu yanayopatikana katika makumi matatu aliyosema Mtume, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Kwamba kumi la kwanza ni rehma, Mwenyezi Mungu anawahurumia waja wake. Kumi la pili Mungu anawasamehe waja wake. Kumi la tatu wanaachwa na huru, wanaachwa huru na moto. Sasa Alhadi Omar kwa maneno ya mwanachuoni mkubwa huyu amefinikwa na vitu vyote vitatu, amepewa kama zawadi kwake yeye: rehema ya Mungu, maghfira ya Mungu na itqu minan nar. Naomba Mwenyezi Mungu na sisi atuingize humo humo. Nimesoma kwa wanazuoni na kushuhudia kwa wanazuoni, akifa mtu mkubwa hapesiwi sana, kunakuwa hakuna maneno mengi sana, watu wanazungumza kidogo kidogo, kisha tunawahi kumpeleka kule ambako anangojewa, anangojewa kwa ajili ya kukaribishwa. Malaika wanamngojea wema kwa ajili ya kumkaribisha. Kwa hiyo maneno yangu haya na wasia wangu, tushikamane na mazuri aliyokuwa akiyafanya Sheikh, na wale wanafunzi wake washikamane na kazi aliyokuwa akifanya na wao wafanye. Ya Mwenyezi Mungu awape subira wanawe wa firasihim Sheikh Alhadi, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi huyu na ndugu zake na jamaa zake na wanafunzi wake wote, na sisi kwa ujumla sote, atupe subira juu ya msiba mkubwa kama huu ambao tunashindwa kusema, tunagwavya gwavya, tunashindwa namna kutamka, tutatamka nini kutokana na ukubwa wa msiba kama huu. Na sisi watu wa Dar es Salaam na watu wa Tanzania wote tuna jambo kubwa ambalo limeingia katika mji. Nilimwambia mtu mmoja, nilipigia kutoka nje leo asubuhi, nikamwambia bwana, leo huwezi kunipata vizuri, kwa sababu leo kuna laja kubwa imeingia katika mji ya kifo na msiba mkubwa wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Omar. Tukumbuke jamani, hawa ni katika mashekhe wakubwa ndio wanaondoka, tunabakiwa na wakina nani? Ndio maana mwanangu hapa Sheikh Walid alikuwa ananiambia bwana, katika kupanga shekhe, angalia unavyoona. Nikaona hata Sheikh Bane pia aseme, Sheikh Suleiman Bane, nikasema huyu asikose naye aseme, maana ni katika upande wa zile taasisi za Ansari Sunna, aseme kwa sababu Sheikh Alhadi Omar alikuwa ni shekhe wa watu wote.
Alikuwa ni mpenzi wa watu wote, anapendwa na watu wote, Waislamu wote wakimpenda. Ametufanyia kazi kubwa katika nchi hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kazi ibaki na iendelee, na Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kumghufiria madhambi yake, na ajalie kaburi yake kuwa ni bustani katika jumla ya bustani za peponi, na sisi tuwe pamoja na yeye, atufufue Mungu katika kalima na bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
Fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.